Ayubu, kama kufa bora ufe, maana alinuka ndani, aliugua majipu yasiyotibika. Watu walikuja kumfariji, lakini ilikuwa shida, majipu ya hatari. Anachukua vigae, anajikuna, anajigaragaza kwenye mchanga, anahangaika. Mtaalamu mmoja, mwanatheolojia mmoja amesema neno moja kwa Ayubu, aliyemfuatilia sana Ayubu, akasema lile neno alilomwambia mke wake, mkufuru Mungu ufe, kwa sababu alinuka, wakashindwa kula chakula ndani, hapaingiliki. Hamisha kwenye kitanda, mke wake akamtenga, familia ikamtenga. Baadaye familia wakamchukua wakampeleka dampo, bora afia hapa kwenye takataka, ili sisi kule angalau tumeze ugali. Na lile neno lilimkuta dampo, sehemu ya takataka. Ungemkufuru Mungu kafa, maana hakuna faida. Maana walijua mtu akimtukana Mungu lazima Mungu afanye nini? Ammalizie. Ndicho alitaka. Lakini Ayubu akamwambia hapana, hili uliolileta umenena sawa na wanawake wapumbavu, hujatumia hekima. Haitupasi kupata mema kila wakati, kumbe hata mabaya yanaweza akaja, lakini yakija lazima tuseme Yesu ni Bwana.